A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Insha Allah tunaendelea katika mabadiul fiqhiyya juzuu ya pili, na leo tunaendelea katika swala, somo la swala. Tunasema ma sunanu salati qabla dukhuli fiha, ni zipi sunna za sala kabla ya kuingia ndani ya sala yenyewe? Maana kuna sunna za sala ndani ya sala na kuna sunna za sala nje ya sala. Kabla hujaanza kuswali kuna sunna zinakuwa nje ya sala, sawa? Jim, jawabu tunasema al-adhanu wal-iqama, yani kuadhini na kuqim ni sunna ambazo ziko nje ya sala. Yani kwa ile adhana ni sunna, al-iqama ni sunna, lakini ni sunna ambazo zipo nje ya sala. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Lakini ma sunanu salati ba'da dukhuli fiha, ni zipi sunna za sala baada ya kuingia ndani ya sala? Yani ukiwa ndani ya sala sasa sunna zake ni zipi ukiwa ndani ya sala? Jim, jawabu anasema qisman, zimegawanywa katika migawanyo miwili. Abaadun, kuna sunna zinazoitwa abaadun, tutaziona. Wa hayatun, na kuna sunna zinaitwa hayatun, sawa. Maana kuna sunna za mapambo, sawa, na sunna za kimaumbile katika sala ziko hivyo, sawa.
Naam.
Sin, sual, kam abaadhu salati, ni zipi hizo sunna za abaadhu, kwa maana sunna za mapambo katika sala? Anasema abaadhu thalathatun, sunna za abaadhu ni ngapi?
Tatu.
Sawa. Alawalu, ya kwanza, tashahudu alawalu, shahada ya kwanza, tahiyatu ndogo, sawa.
Naam.
Ni sunna inaitwa sunnatu abad, katika sunna za abadhi, sawa.
Naam.
Lakini athani, sunna ya pili, salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, ni kumtakia rehma bwana mtume fi tashahudi alawwal, katika tahiyatu ya kwanza, kwa maana tahiyatu ndogo. Baada ya kumaliza tahiyat pale unasema unamswalia bwana mtume, Allahumma salli ala Muhammad, sawa.
Naam.
Kisha inakuwa umefanyaje? Unakuwa umefanya katika tahiyatu ndogo, maana yake hiyo inakuwa ni sunna katika sunnatil ab'ad kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imam ash-Shafi'i. Tunakwenda sawa? Athalithu, sunna ya tatu ya ndani ya sala, alqunutu fi subhi, ni kufanya kunuti katika sala ya subhi. Wa fi witri, na katika sala ya witri, kufanya kunuti katika sala ya witri, anisfi al-akhiri, nusu ya mwisho, min shahr Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnasali tarawehi, alafu kisha mkamaliza mkasali witri. Katika ile witri ambayo mnayosali mkaleta kunuti, ni sunna katika madhhabi ya al-Imamu ash-Shafi'i. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo asipatikane mtu akwambieni hiyo ni bid'a. Madhhabi ya al-Imamu Shafi'i kunuti ni nini? Ni sunna.
Sunna.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya. Kam hayatu salat, ni zipi sunna za haia za maumbile katika sala? Jim, jawabu 15, hizo ni 10 na ngapi?
Naam.
15. Al-awwalu, ya kwanza, rafu lyadaini, ni kunyanyua mikono miwili, sawa. Bihidhail mankibaini, kielekea mabega mawili hivi, sawa.
Naam. Naam.
Inda takbirati lihrami, wakati wa takbira kuhirimia. Usalli fardha salati subhi rak'atain lillahi ta'ala. Allah, hii ni sunnatul alhayia, ni sunna za hayatin, sawa, za kimaumbile hivi.
Naam.
Allahu, unaelekea mikono katika, inaelekea mabega mawili, sawa.
Naam.
Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu. Umeshasoma pale suratul Fatiha na sura nyingine, kisha Allahu akbar, sawa. Lakini wa inda al-i'tidali, na wakati wa kuitadili, unatoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, Hizi ni sunna zinaitwa hayat, ni sunna za kimaumbile, sawa.
Naam.
Wa inda alqiyami min atashahudi alawali, na wakati unaposimama kutoka katika tahiyatu ndogo, yani umeshakaa pale tahiyatu, sasa unainuka Allahu akbar, unakwenda kwenye kisimamo, ukasema Allahu akbar, ni katika nini? Sunna, sawa. Lakini ni sunna ambazo zinaitwa sunna za nini? Za hayati, ni sunna za mapambo. Tunakwenda sawa. Athani, jambo la pili, wad'u lyadi lyumna, ni kuweka mkono wa kulia fauqa lyusra, chini ya mkono wa kushoto, sawa. Yani mkono wa kushoto ni huu, kuweka hapa juu hivi ni sunna, sawa, lakini katika sunna za hayati, sawa. Lakini kadhalika tahta as-sadri, chini ya kifua, wa fauqa surra, na ni juu ya kitovu. Yani kitovu kiko hapa, sasa unaweka hapa chini ya kifua, lakini iwe juu ya kitovu. Hii ni sunna katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Wale wengine wanakaba hapa, sijui walipata wapi, wanajua wao wenyewe, wana ushahidi wao, sawa. Lakini kadhalika thalithu, jambo la tatu, duaul iftitahi, ile dua ya ufunguzi, sawa. Arabiu, jambo la nne, at-ta'awudhu, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni sunna. Alkhamisu, jambo la tano, at-ta'minu, kusema amin baada ya suratul Fatiha, ni sunna. Asadisu, jambo la sita, qira'atu surata ba'da al-Fatiha, ni kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha. So nasoma suratul Fatiha, si ndio nguzo? Alafu sura baada ya suratul Fatiha ile sio nguzo, ile ni nini? Ni sunna, sunnatul hay'a. Tena fi rak'ati alula, katika rakaa ya kwanza, wa thania, na ya pili, lighairi almamumi, kwa asiye maamuma. Kwa maamuma yenyewe itakuwa ni nini? Ni sunna ambayo ni yenye nguvu, sawa. Lakini asabiu, jambo la saba, aljaharu fi maudhihi, kudhihirisha katika sehemu zile za kudhihirisha, ni katika sunnatul hay'a, sawa. Wal israru fi maudhihi, na kufanya siri katika maeneo ya kufanya kwa siri. Tunaelewana?
Naam.
Kwa mfano unapofanya ile zile takbiratul intiqalat, takbira za kuhama, Allahu akbar, unarukuu, kufanya kwa nini? Kwa sauti. Hii ni sunna. Lakini hapa kuna, hii ni maudhi tunasema sehemu zile za kudhihirisha.
Naam.
Lakini kadhalika kuna sehemu za kuficha. Usharukuu hapa, hawezi kusema subhana rabbiya alazim wa bihamdihi, sawa.
Naam.
Subhana rabbiya alazim wa bihamdihi, hausemi kwa sauti kubwa, kwa sababu hizi ni sehemu za kufanyaje? Si za kudhihirisha. Sehemu za kudhihirisha ni hizi takbiratul intiqalat, takbira za kuhama. Tunakwenda sawa? Athaminu, jambo la nane, atakbiru inda raf'i, kuleta takbira wakati wa kunyanyuka, wal khafdhi, na wakati wa kuinama. Tunakwenda sawa? Atasiu, jambo la sita au nini, sunna ya sita, qaulu, kusema samia Allahu liman hamidahu, sawa. Rabbana lakal hamdu, na ukasema maneno hayo fil i'tidali, katika kuitadili. Hiyo ni sunna katika sunanil hayati, sunna za hay'a, sawa. Alashiru, sunna ya 10, atasbihu fi rukui, ni kuleta tasbihi wakati wa kurukuu, wa sujud, na kusujudu thalathan, mara tatu tatu, sawa, ni katika sunna. Alhadi ashara, ya 11, wadhu lyadaini, kuweka mikono miwili ala alfakhidhaini, juu ya mapaja, ni katika sunna. Ndio maana ukikaa pale unaweka mikono katika mapaja, ukai hivi, ukaweka mikono chini, sawa.
Naam.
Tunakwenda vizuri? Hizo ni sunna. Maa basti al-yusra, pamoja na kukunjua, sawa, mkono wa kushoto, wa qabdhi al-yumna, na kukunja mkono wa kulia. Angalia, mkono wa kushoto umekunjua, huu wa kulia unaukunja, sawa. Ukishaukunja huu mkono wa kulia, hii ni nini? Ni sunna al-yumna, illa sababa, illa al-musabbiha, isipokuwa kidole shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, unanyoosha kile kidole, sawa. Hizi zote ni nini? Ni sunna. Ndio maana tunasema siku zote hakuna Muislamu yoyote unaweza ukamtoa katika ahali sunna. Maadamu Muislamu huyu anaswali, hauwezi kumtoa katika watu wa nini? Kwa sababu matendo yote haya anayoyafanya ni matendo ya nini? Ya sunna. Anakuwaje sasa huyu si mtu wa sunna, eh?
Kwa hiyo utabaini yale maneno na kusema kuna watu fulani ni wa sunna na watu fulani wa bid'a, kwamba hii ni mpango mkakati umetengenezwa tu kwa lengo la kuwapasua pasua watu na kuwadhuru watu na kuwaletea kuwapa majina mabaya tu. Si kweli yale maneno. Hakuna makundi mawili kwamba wale ni watu wa sunna na wale ni watu wa bid'a. Hakuna vitu vya namna hiyo. Ni maneno tu, mipango fulani fulani inatengenezwa basi. Kwa sababu huyu mtu anaswali, haya yote anayafanya. Haya kama anayafanya katekeleza sunna, hajatekeleza huyu, anakuwaje mtu wa bid'a? Kwa hiyo utagundua kuna watu wao washajifanya wao ndo manabii, wao ndo miungu wenyewe. Sasa hii ni hatari, sawa? Kwa hiyo mtu kufanya hivi, zote hizi zinaitwa sunna. Athani ashara, jambo la 12, aliftirash ni kukaa ule mkao mdogo fil jalasat, fil jalsa. Aliftirash ni ule mkao wa tahiyatu ndogo, nao pia ni nini? Ni sunna. Wathalitha ashara, na sunna ya 13, atawarruku fil jalsati alakhira ni kukaa mkao wa tahiyatu kubwa. Mkao wa tahiyatu kubwa, tahiyatu ndogo unakaa hivi, angalia hivi, yani unakaa hivi, sawa. Huu ndio mkao wa tahiyatu ndogo. Alafu kuna mkao wa tahiyatu kubwa unakaa hivi, naelewa? Huu ndio mkao wa tahiyatu kubwa. Kwa hiyo kuna mikao mingapi? Miwili. Kuna mkao wa kwanza unaitwa al-iftirashu, ndo huu al-iftirashu. Alafu kuna mkao wa pili ambao unaitwa at-tawarruk, ambao ndio hivi. At-tawarruk ni hivi, sawa. Hii ndio mikao ambayo ni sunna, ambapo katika sala sote tunasali na haya yote tunafanya. Kwa hiyo hakuna mtu wa sunna wala hakuna mtu wa bid'a, wote tunafanya sunna na wote kuna maeneo tunafanya bid'a. Arabia ashara, sunna ya 14, ataslimatu thania ni ile salamu ya ngapi? Ya pili. Si ukishatoa pale shahada tayari ushamaliza, unatoa salamu katika sala, assalamu alaikum wa rahmatullah, unaelekea wapi? Tuliona katika nguzo za sala, tuliona salamu ya kwanza ni nini? Ni nguzo, ni faradhi. Lakini tukaona sasa hapa tunaona kwamba salamu ya pili ya kushoto, assalamu alaikum, ni nini? Ni sunna. Tunakwenda sawa? Athania, salamu ya pili. Alkhamisa ashara, sunna ya 15, niyatul khuruji min as-salati, ni nia ya kutoka katika sala. Unanuia kutoka katika sala, ushamaliza sala, utafanya majambo yako, sasa unanuia kutoka pale, ni sunna. Sasa miongoni mwa sunna ambazo zinazopatikana katika sala. Tunaelewana vizuri? Haya, sini sual, mata yajharu almusalli wa mata yusirru, ni wakati gani atadhihirisha sasa anayesali? Yani utadhihirisha wakati gani utasoma kwa kudhihirisha, na wa mata yusirru, na wakati gani atasoma kwa siri. Jawabu anasema yajharu fi rak'ati alula wathania, atadhihirisha katika rakaa ya mwanzo au ya kwanza na ya pili, min salati subhi, katika sala ya subhi, walmagharibi walisha, na magharibi na isha, tadhihirisha rakaa mbili, ndo anasoma kisomo cha kudhihirisha. Wayusirru, na atafanya kwa siri, fi jamii salati dhuhri, katika jumla ya sala ya dhuhuri, wal asri, na alasri, wa fi rak'ati thalitha, na katika rakaa ya tatu, min salati almaghribi, katika sala ya magharibi. Yani katika sala ya dhuhuri rakaa zote sawa, atasoma kwa nini? Kwa siri, sawa. Wal asri, na rakaa na wakati katika sala ya alasri rakaa zote pia atasoma kwa nini? Kwa siri. Wa fi rak'ati thalitha, na rakaa ya tatu, min salati almaghribi, katika sala ya magharibi atasoma kwa siri, sawa. Wa fi thalithati warabia, na rakaa ya tatu na ya nne, min salati alisha, katika sala ya isha atasoma kwa siri, hadhihirishi. Hatuanzi kumsikia rakaa ya tatu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, tabii tushangae kwanza, tuone huyu bwana anatuletea kitu gani? Hiyo ndio bid'a sasa inakuwa sawa. Sin sual, ma mubtilatu salat, ni vipi vinavyobatilisha sala? Yani unaweza ukasali alafu sala yenyewe ikawa haipo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunaangalia vinavyoibatilisha hiyo sala yenyewe ikabatilika ikafirilia mbali ikaishia hapo hapo uliposwalia.
Jim, jawabu anasema mubtilatuha arbaatun, vibatilisho vya swala viko vingapi? Vinne. Vinne hivyo ndio vinafanya swala inafililia mbali. Tunaelewana vizuri eh? Al-awwalu, jambo la kwanza, alkalamu amdan, kuzungumza kwa maksudi. Upo katika sala, umefunga sala, unasali bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alafu mara kaja mtu, pita huku, pita huku, pita huku, nisubiri pale, nisubiri pale, maliki yaumiddin. Hiyo hamna kitu hiyo mzee.
Mimi na swali hapo. Niliwahi kuona moja ya clip moja katika nchi za wenzetu huko Uarabuni, walikuwa wanasali, lakini mmoja wa waumini baada ya sala imeshaisha sasa, yeye akawa amechelewa, akawa anasali kivyake, kafunga sala na sali, akapita mtu mmoja akampa salamu kwa mkono hivi, na yeye baadaye akamnyoshea mkono.
Ndio. Ukafanya kwa ishara.
Hiyo inakuwaje
Ishara haina shida. Kwa ishara haina shida, lakini ukitamka wakati unasali, sio ishara haina tatizo.
wakati unasali?
Sawa? Kwa hiyo nasema mubtilatuha arba'atun, mubtilati zake ni nne. Ya kwanza alkalamu amdan, kuzungumza kwa maksudi. Upo ndani ya sala alafu unapiga story, haipo hiyo. Sasa tena kwa maksudi kabisa, labda ikutoke tu jikute umesha sawa, lakini kwa makusudi hapana, swala inabatilika. Sawa. Athani, jambo la pili, thalathu harakatin mutawaliyatin, ni kufanya harakati tatu zinazofuatana. Sawa. Labda kakudandia mbu alafu kaja tena, yani harakati tatu zinazofuatana, maanake huna adabu katika swala. Kwa kule kukosa adabu katika swala, na swala yenyewe inafililia mbali. Au thalathu harakati, una labda mathalan unataka kusogea hapo, uko una swali alafu kapiga hatua ya kwanza, ukapiga ya pili, ukapiga na tatu, hapo swala unabatilisha. Lakini ukiwa ukapiga hatua moja pap, alafu ukasubiria kwa nani kadhaa, kisha ukapiga na hatua nyingine, zisiwe mutawalia, zisiwe zinafatana. Lakini ukifanya matendo yanayofatana kwa haraka haraka, harakati tatu za haraka zinazofatana, swala umeshabatilisha mzee. Sawa. Thalathu harakatin mutawaliyatin, yani zile haraka tatu zinazofatana. Sawa. Athalithu, kibatilisho cha tatu, alaklu washurbu, kula na kunywa. Yani mtu anasali alafu pembeni kuna kajuisi hapa, anachukua kidogo anakunywa kidogo, alafu anaendelea na swala. Haimo hiyo mzee, swala inakuwa imebatilika. Sawa. Au una kaugali kako hapa, unaona asije akatokea mtu hapa tukafuta wote, kwa hiyo bora tu ni swali kuna kula. Kwa hiyo Allahu akbar, kinani kidogo kirudi itidali, unakata tonge kidogo, haimo hiyo, swala inakuwa imebatilika.
Kwa mfano, naomba niulize swali, mimi nimefunga sala, niko na sali, alafu ikajia kama mbwebwe fulani, sawa, alafu ikajikuta kama kuna tuseme kama chakula kikaja hivi, alafu na ukarudisha tena kinywani, hapo swala inakuwa
Aiwa. Makusudi. Makusudi.
yani mbwebwe tu imekuja tu ghafla bila kujua chochote, alafu kile chakula kikawa kime
Jambo linalofanyika bila matashi halina shida, ila linalofanyika kwa kukusudia umeharibu swala, anza upya.
sawa.
Sawa. Arabiu, kibatilisho cha nne, tarku ruknin, ni kuacha nguzo, min arkaniha, miongoni mwa nguzo zake. Labda umeacha rukuu au umeacha sijida, sawa, nguzo zile umeacha, sawa. Au fawatu shartin, au kukosa sharti, min shurutiha, miongoni mwa masharti yake. Zile sharti za swala wewe ukawa hauna, maana yake ukawa unafanya vitu vice versa. Shuruti zake, miongoni mwa sharti za swala ni kufanya kwa mpangilio. Sasa wewe ukiinani hapa ndio unasoma suratul Fatiha, ukija sami Allahu liman hamida hapa sasa ndio unasoma tahiyatu. Hiyo inakuwa sio swala, inakuwa ni kitu kingine unachokijua we mwenyewe tu. Sawa. Kwa hiyo lazima yani mtu akikosa sharti, yani nguzo miongoni mwa nguzo za sala au sharti miongoni mwa sharti zake, inapelekea sala kufanyaje? Kubatilika, inaharibika sala. Sawa. Ndio Mtume anasema yoyote yule ambaye atakayesali, sawa, alafu akaswali vya ovyo ovyo, hakutimiza rukuu zake wala sijida zake wala nguzo zake, Kisha baadaye anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, ishara anamaliza nini? Swala. Basi ile swala yake inakunjwa kunjwa kama jinsi ambavyo inavyokunjwa nguo mbovu, alafu anapigwa nayo usoni.
Na mimi hapa naomba kumuuliza, niongeze swali lingine. Mimi sifahamu baadhi ya vipengele vya sala. Sawa, mojawapo kama hivyo unavyotuelekeza. Na nikawa ninasali kila siku. Lakini sitaki pia kuuliza hata kwa watu kwamba ninavyosali najisi kama ninapatia, lakini kuna baadhi ya vitu sivifahamu. Alafu na ninashindwa kuuliza kwa watu. Na ndio sala yangu inakwenda kunjwa kunjwa vile vile au
Ni makosa. Swala yako inawezekana ikawa ipo kwa sababu hujui, lakini ni makosa makubwa sana. Unajua swala la vitu ambavyo tunaita usulu dini, misingi ya dini, ni vitu ambavyo havitaki shaka, havitaki wasiwasi, wala havitaki kuhisihisi. Ni vitu vinataka unyooke hivi. Katika usulu dini ni hizi, ni sala, ni katika misingi ya dini. Kwa hiyo ni jambo ambalo natakiwa anayeswali aswali kwa kujua, asiswali kwa mazoea wala kwa kufatafata, asiwe muktadi, ni mtu anayefata tu bila kuelewa. Akiona watu wanarukuu naye karukuu, akiona wameitadi naye kaitidali, akiulizwa katika hizi intiqalat haya kuhamahama huku unasema nini, hajui cha kusema, alafu yupo siku zote na miaka yote yuko msikitini, huyu atakuwa ni mzembe wa hali ya juu. Kwa lazima ujue kile unachokifanya, sawa? Ndio mambo yanakwenda hivyo. Sin sual, ma hukmu man taraka ruknan min arkani salati sahwan, ni ipi hukumu ya mtu ambaye atakayeacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala lakini kwa kusahau, hakufanya maksudi, kaacha nguzo katika nguzo za sala lakini kwa kusahau. Jim, jawabu majibu yake yanakuja, yati bihi, ataileta ile nguzo idha tadhakarahu, pindi anapoikumbuka, wa yasjudu lisahawi, na atasjudu sijidatu sahawi. Kwa mfano sawa, yani kuna kitu ambacho umesahau. Mfano huko hapa katika qiyamu, umemaliza kusoma moja kwa moja ukaenda Allahu Akbar, unafanyaje? Unasujudu. Hapa umeacha nguzo ambayo ni nini? Ni rukuu. Kwa hiyo kinachotakiwa urejee katika nini? Katika ile rukuu, uilete rukuu alafu endelea na. Yaani ukishafika kwetu ukakumbuka mimi sijaleta rukuu, inuka, leta ile rukuu. Ukishaleta rukuu ile, endelea na sala yako, lakini kabla hujatoa salamu utaleta nini? Sijidatu sahawi, sijida ya kusahau, kwa sababu hii inafidia katika kuziba yale makosa makosa au mapengo ambayo yamefanyika katika sala. Sawa,
Sasa Sheikh, sijida ile pale kuna maneno anatakiwa mtu aseme.
sijida tu sawa. Ni yale maneno kama mtu anaosema ya sala,
Sawa.
ni sijida moja tu, haziwi mbili. Aufanye Allahu akbar afukaru tena ukaenda tena, ni moja tu.
Sasa hapa na swali.
Unasemaje?
Mimi bado sija.
Mimi nimeshaonaga tumesharudiaga hizo sau na hii tunasujudu mara mbili.
Mara mbili mimi nishaziona hizo, maana nauliza.
Sio mara moja, sio mara mbili, naonaga sana msikitini.
Kama mtu akisahau sana kule ya kawaida.
Ile ya mwisho ile ya mwisho ndio inatoa
Ile kawaida. Sana sana kukata yatu. Afu kabla kutoa salamu, arudi tena tena anazinuka kuja anatoa salamu.
Ni sawa, kwa sababu si lazima afanye sijida nani ile ya swala. Haina shida. Alafu baadaye akishafanya tahiyatu, sawa, kabla ya kutoa salamu anasujudu sijida tu sahwi.
Afana.
Na maamuma kama yeye ni imamu, na maamuma anatakiwa mfate.
zinakuwa sijida ngapi pale? Sijida zinakuwa ngapi?
Ni moja tu, mbili vipi?
Sasa mwanzo zinakuwa mbili. Kwa sababu
Anachanganya ile ya swala.
Hamna, kuna misikiti mingine sijida sahwi zinakuwa mbili.
ni hivi.
Zitakuwa mbili Sheikh.
Sijida tu sahwi.
Mimi hapa na swali hapo hapo. Hapa tanuia kwa Kiarabu ama tanuia kwa Swahili?
Iwe kwa Kiswahili, iwe kwa Kiarabu, sababu hapo hatoi sauti. Nia mahalluha fil qalbi, nia sehemu yake ni wapi? Ni moyoni tu. Aanze kusema jamani, nanuia kufanya sida tu sawa. Kishatoa salamu tu, yani nia inabaki kuwa moyoni, anakwenda anasujudu.
Hata ukongomani unatoa nia.
Haina shida.
Inshallah.
Sawa. Anasema yati bihi, ataileta idha tadhakkara, atapokumbuka, wayasjudu, na atasjudu lisahawi. Kwa nini?
Kwa sababu ya kusahau. Ma hukmu man taraka sunnata sahwan, ni ipi hukumu ya mtu ambaye ameacha sunna kwa kusahau? Maana hapa hii ilikuwa ni kuacha nini? Nguzo. Sawa? Na hapa sasa kuna kuacha nini? Sunna. Umeacha sunna katika sala, hukumu yako ni nini kwa kusahau? Anasema jim, jawabu la yati biha bal yasjudu lisahwi, yeye hairudii ile sunna bali atasujudu sijidatu sahwi. Bas. Mfano unasali sala ya rakaa 4, tunaona sawa?
Naam.
Lakini wakati unasali sala ile ya rakaa 4 umefika katika rakaa ya pili ambapo ilitakiwa ufanyeje? Ukae tahiyatu pale.
Naam.
We hukukaa, ukainuka moja kwa moja mpaka unafika katika kiamu, kwenye kisimamo. Kisimamo ni nguzo.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuvunja hii nguzo kwa kurudi kwenye nini? Kwenye sunna. Kwa hiyo ukishasimama tayari umefika katika kisimamo, au ukakumbuka, mbona sijakaa tahiyatu, endelea na swala, kwa sababu ulichoacha ni nini? Ni sunna. Kwa wakati unaendelea na sala, ukishamaliza nani katika ile sala kabla ya salamu, sasa utafanya sijidatu as-sahawi, yenyewe haurudi kuitekeleza kama jinsi ambavyo ilivyo kwa nguzo, unarudi kuitekeleza ile nguzo. Simenielewa vizuri hapo? Nimefahamika?
Hapo inakuwa sasa ni sija moja sio mbili. Ukiweka mbili weka moja sawa.
Tutakuja kote huko, sawa? Haya, kwa sababu kuna ikhtilafu za wanavyuoni katika hilo, sawa? Wala yati biha bal yasjudu lisahwi, wala haleti hiyo sunna aliyoiacha, bali atachokifanya atafanyaje? Atasujudu sijidatu sahwi. Nguzo ataileta kisha atasujudu sijidatu sahwi. Sunna haileti ila atasujudu sijidatu sahwi. Tunakwenda sawa? Unaona sasa sehemu ya sunna katika dini, tunaelewana? Haya.
Na hapo nina swali. Nimesali rakaa 4. Katika rakaa 4 kuna moja wakati wa kuitidali au wakati wa kurukuu nikawa nimesahau. Lakini baada ya kumaliza sala yangu kila kitu nimekamilisha. Na nimesahau kurudia ile rakaa. Nimeondoka baada kama kutoka nje mtu akanifuata akaniambia umesahau rakaa fulani au umesahau kurukuu katika sala yako. Hapo inabidi nifanyeje? Nilete sahau au nianze sala upya?
Sali upya. Haya. Sin sual, ma hukmu man taraka hay'atan, ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayeacha sunna ya hay'a? Sawa? Sunna ya kimaumbile ile, yani anapoiacha hukumu yake inakuwa ni nini? La yati biha wala yasjudu lisahwi, hiyo haileti na wala hasujudu sijidatu sahwi. Tunaelewana? Maana yake kakosa kunyanyua mikono hivi, samia Allahu liman hamida, hakunyanyua, afu useme kwamba ataleta sijida, haleti sijidatu sahwi wala sawa, hairejei hiyo wala haleti sijidatu sahwi, kwa sababu ni sunnatul hay'a, ni sunna za mapambo.
Kama masuala ya asubuhi mtu kasahau kunuti
Kunuti nani hasujudu sijidatu sahwi
wala hutaki kurudia.
wala hatorudia, kwa sababu ni katika sunnatul hay'a. Sawa?
Basi kunuti wapiga. Wapiga ni sunna.
Wale siwahuni wanasema kwamba kunuti ni bid'a. Sawa? Sin sual, ma hukum man ajaza anil qiyami fi salati almafruḍa, ni ipi hukum sasa ya mtu anayeshindwa kusimama katika sala za faradhi? Kwa sababu kile kisimamo si ni nguzo. Sasa lakini sasa wewe huwezi kusimama katika sala ya faradhi, hukumu yake ni nini kwa mujibu ya madhhabi ya al-Imamu Shafi'i? Sawa? Jim jawabu anasema yusalli jalisan, atasali hali amekaa. Wa idha ajaza, anaposhindwa kuswali anil julusi, kuswali hali amekaa, salla mudtajian, ataswali hali amelalia ubavu, ubavu wa kulia. Sawa? Manake swala haina ujanja wala haina udhuru kusema kwamba kuna namna fulani unaweza usiswali, haipo hiyo. Swala ni lazima.
Sasa shehe, hapo katika hilo suala itakuwaje ikiwa kwamba mtu labda ana maradhi na hawezi kutoka alipo Lala. Lakini mara nyingi sana labda sema nilipolala inakuwa sio safi, kwa maana inayoweza kuruhusu yeye kuendeleza sala la ibada.
Sawa.
Naye pia nataka afanye ibada. Huyu sasa inakuwaje katika mazingira na uwezekano kujitoa pale alipo
Hana.
Sasa unaipataje?
Kawaida ilivyo iko hivi, pale mahala lazima kwamba watu wake wao wanaujua umuhimu wa swala, wamuandae vizuri kwa usafi ili aweze kuipata sala, na ndio maana inaitwa istibahatu sala, kuhalalikiwa au kubahatisha katika sala la hiyo swala yenyewe. Kwa lazima awe safi, aswali hivyo hivyo amelala. Tena wakati mwingine hata zile intikalati hafanyi, anaswali kwa ishara. Ye mwenyewe anakuwa anajua hapa nipo sijida, hapa nipo rukuu, hapa anajua zile intikalati kwa ye mwenyewe kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Sawa? Kwa hiyo swala haina ujanja, swala ni kutekeleza tu, haina namna.
Na wakati huo sasa katika kuchukua udhu, wakati hawezi yani kunyanyua nini chochote pale, ina maana nyinyi ndio mnatawadhisha.
Nyinyi ndio mnamtawadhisha, ndio. Anasema yusalli jalisan, atasali mtu hali amefanyaje? Amekaa. Wa idha ajaza anil julusi, akishindwa kukaa, hawezi kukaa kwa ugonjwa, sawa, au kwa namna nyingine, salla mudtajian, atalala, atasali hali ya kuwa amelalia ubavu. Wa in ajaza, akishindwa anil ittijai, kulalia ubavu, salla mustalqiya, atasali chali hali ya kuwa amelalia mgongo, atasali hivyo, sawa. Amma naflu, amma sala za suna, fayajuzu an yusalliahu, itajuzu kuzisali alqadiru ala alqiyami, kwa yule ambaye anayeweza kusimama jalisan au mudtajian. Sala ya sunna inajuzu an yusalliahu alqadiru ala alqiyami, anaweza kuiswali anayeweza kusimama jalisan, lakini hali amekaa. Kama ni swala ya sunna unaweza kuswali hali umekaa, hata kama kusimama unaweza, inajuzu, inafaa, haina tatizo. Au mudtajian, au anaweza kuswali hali amelalia ubavu. Kama ni swala ya sunna unaweza kuswali katika hali hiyo, lakini ikiwa ni swala ya faradhi, kisimamo ni nguzo katika nguzo za sala. Kwa hiyo usilete ujanja ujanja katika hali hiyo, sawa. Haya, tunakwenda salatul jamaa, sala ya jamaa. Ma hukmu salati aljamaa, ni ipi hukumu ya sala ya jamaa? Jamaa si unajua siku hizi sisi tunasali sala ya jumuiya, sio sala ya jamaa. Tunaelewana?
Ndio.
Tunapoizungumza jumuiya, manake ni swala ya pamoja, na tukizungumza jamaa ni sala ambayo inakuwa na vipengele vyake. Jamaa maana yake itufanye kuwa wamoja, maana kuna sala ya pamoja na kuna sala inayowafanya Waislamu wawe kitu kimoja. Jamaa ni sala inayowafanya Waislamu wawe kitu. Swali, tunakuwa hivyo sisi kwa sasa au tunaswali kwa pamoja? Ili iwe jamaa, kwa maana ya jamaa, lazima imamu awajue maamuma wake wale anaoswali nao, wanakaa wapi, wanashughulika na nini, matatizo yao ni yepi, faraja zao ni zipi. Maimamu wetu wanafanya haya. Lakini pia maamuma wamjue imamu wao anashughulika na nini, ana wake wangapi, ana watoto wangapi, anaishije na mfano wa hayo. Je, misikitini mwetu yapo haya? Kwa hiyo tunaswali kwa pamoja na hatuswali kwa ajili ya umoja wa dini. Hiyo ndio shida tuliokuwa nayo. Sawa, salatul jamaa. Ma hukmu salati aljamaa, ni ipi hukumu ya sala ya jamaa? Jim, jawabu fardun kifayatin, ni faradhi ya kutosheleza. Sawa, ala rijali, kwa wanaume, almuqimina, wakazi wa mji, yani usiwe msafiri, uwe ni mtu mkazi wa mji. Kwako inakuwa ni faradhu, lakini faradhi yenyewe inakuwa ni kifaya inayotosheleza. Sawa. Wa aqalluha, na uchache wa sala ya jamaa, imamun wa ma'mumun, wapatikane hawa Watu wangapi? Imamu na maamuma wake, ndio uchache wa sala ya jamaa. Lakini jamaa ni faradhul kifaya, ni faradhi inayotosheleza. Lakini haya ni madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Kuna baadhi ya madhahibu wengine wanasema hiyo ni faradhi ya lazima, huku yeye anasema ni faradhul kifaya, kwa maana isitokee ikawa kuna sehemu kuna msikiti alafu wakawa na swali mtu mmoja tu wakati pale mtaani, alafu watu wengine wakawa wanaswalia nyumbani, watakuwa wanapata madhambi. Lazima kuwe kuna watu ambao wanakwenda msikitini, hata kama wapo wengine watakuwa wanaswalia majumbani kwao, lazima, lakini wa msikitini wawepo. Isiwe msikiti umejengwa alafu waswali mtu hata mmoja, wote wanaswali zao majumbani kwao, wanapata madhambi. Sawa, kwa sababu hii ni faradhul kifaya. Ni sawa na mtu awe kafa alafu wakumzika hakuna, anaharibika, watu wanapata. Lakini akipatikana hata mmoja, sasa ngoja nende kamzike, sawa, kunakuwa na nini, inasakiti kwa wale wengine waliobakia pia hawaandikiwi madhambi. Tunaelewana vizuri? Kam shurutuha, masharti yake ni mangapi? Masharti ya hiyo sala ya jamaa. Sala ya jamaa yenyewe ina masharti yake. Kwa mujibu wa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i anasema sab'atun, masharti yake ni mangapi? Saba. Al-awwalu, sharti la kwanza, an yanwiya al-ma'mumu al-iqtidaa bil-imami, anuie maamuma kumfuata imamu wake. Sawa? Yani usiende tu ukajiswalia swalia tu, imamu anaswali vyake na wewe unakwenda kivyako, alafu eti ndio mnaswali. Unuie an yanwiya al-ma'mumu al-iqtidaa bil-imami, anuie maamuma kumfuata nani? Imamu wake. Athani, sharti la pili, an ya'rifa al-ma'mumu intiqalati al-imami walau biwasitatin. Sawa, inatakiwa maamuma ajue kule kuhamahama kwa nani? Kwa imamu wake, ingawa kwa ishara au kwa wasita, kwa kitu kinachomsaidia. Tukisema wasita una mambo mengi. Kwa mfano, kuwe na maiki, labda msikiti mkubwa au watu wengi. Sasa imamu akisema samia Allahu liman hamida, sauti inafika katikati kule, kwa wengine hawasikii. Kuna mtu mwingine huwaga anakuwepo anasema samia Allahu liman hamida, sawa, hiyo inaitwa wasita. Kwa hiyo inatakiwa maamuma awe anajua kule kuhamahama kwa nani? Kwa imamu wake, ajue hapa tunakwenda rukuu, hapa tunakwenda itidal, hapa tunakwenda sijida na mfano, ajue hivyo. Hizo ni sharti miongoni mwa shuruti za sala ya jamaa. Tunaelewana vizuri? Athalithu, sharti ya tatu, alla yataqaddama almamumu ala alimami fi lmakani, maamuma asimtangulie imamu katika sehemu ya kusali. Kwa mfano, imamu kasimama hapa ndo anayeswalisha, alafu maamuma awe mbele ya imamu, isiwe hivyo. Tunaelewana? Kuna wakati mambo haya yanajitokeza sana, watu labda wanasali uwanjani, alafu unaona maamuma anayeswalishwa yuko mbele ya imamu anayemsalisha. Isiwe hivyo. Sharti maamuma awe nyuma ya imamu, hilo ni sharti, sawa? Na nyewe mnajua maana ya sharti. Ikosekana sharti, jambo linaweza kuharibika kwa sababu ya sharti hakuna. Tunaelewana vizuri eh? Lakini arabiu, sharti la nne, an yaqruba minhu fi ghairi almasjidi, ni vema huyu imamu maamuma amkaribie imamu katika sehemu isiyo msikitini, awe karibu naye, bampa tu bampa, usikae mbali naye. Labda imamu awe kule nje, nyinyi ndio mmeanzia huku safu zile. Yanatakiwa muwe karibu karibu, hasa katika sehemu ikiwa sio msikitini. Bora msikitini, kwa sababu ni sehemu inajulikana kabisa, ni maalum kwa jambo hilo. Tunaelewana hapo? Hilo ni nini? Ni sharti. Lakini alkhamisu, sharti la tano, alla yahula bainahuma hailun, kusipite kizuizi baina yao. Yani isiwe imamu alafu unakuja ukuta alafu maamuma ndio iko huku nyuma ya ukuta. Kusiwe na hail baina yao. Tunaelewana vizuri? Asadisu, sharti la sita, an yutabia almamumu imamahu, amfuate maamuma nani?
Imamu wake amfuate. Asabiu, sharti la saba, alla yaktadia biman talzamuhu al-i'ada, asimfuate yule ambaye itamlazimu yeye kurejea swala yake. Kwa mfano, umemwona mtu katoka kukojoa na hajachukua udhu wala hajajistanji, alafu hapo hapo unamuona anapita mbele kuwaswalisha. Akifanya hivyo maana yake unajua kabisa kwamba huyu itanilazimu mimi kufanyaje? Kurejea swala, kwa kuwa tumeswalishwa na mtu ambaye hana udhu. Ukibaini hilo unasema hapana, wewe mimi unisalishi. Sawa, kwa sababu umemuona kakojoa kakung'uta hivi, alafu sasa unapataje udhu na una mikojo?
Sasa hapo hapo kwa mfano ndio tuko masjidi,
Sawa.
niko mimi na Sheikh Hussein. Maana Sheikh Hussein namuona moja kwa moja pale katoka khalai bila kujistanji, alafu katika ibada kachaguliwa yeye tusalishe, na mimi namuona najua kabisa Sheikh Hussein hajajistanji, naruhusiwa mimi sikusema kwamba huyu bwana hafai kusalisha mbele ya waumini maamuma wote.
Ndio. Bwana huyu bwana hajastanji. Asitupeleke karijojo.
Sawa.
Sawa, tunamalizia hii salatul musafiri, sala ya msafiri. Sawa, nazingatia vizuri Sala ya msafiri.
Naam.
Sin sual, kaifa yusalli almusafiru, msafiri anaswalije? Sawa, ni vipi atasali mtu aliyesafiri? Msafiri anaswalije? Jim, jawabu, yajuzu lilmusafiri, inajuzu, inafaa kwa mwenye kusafiri, kasru salati, kupunguza nini? Swala. Sawa. Adhuhuri, tena sala yenyewe anatakiwa kupunguza ni swala ya wal asri na sala ya wal isha na sala ya rakaataini, ataziswali rakaa mbili mbili, yani kupunguza rakaa mbili. Sawa. Kwa hiyo mathalan wewe umesafiri, umetoka Kongo umekuja hapa kwa masiku kadhaa, kisha baada ya kufika hapa sasa unasali. Kwa hiyo sala utakayosali unaweza kuswali swala ya kupunguza, ingawa sio makosa pia kuamua kuswali zote, lakini kwa kupunguza maana yake utaswali tena, unaswali kwa kuzikusanya hizo swala. Sawa. Wayajuzu lahu, na inajuzu kwake, an yajmaa dhuhra maa al-asri, kukusanya dhuhuri pamoja na al-asri, yani unasali adhuhuri pamoja na al-asri rakaa mbili mbili, unazikusanya kwa pamoja. Wal maghriba maa al-isha, na inafaa vile vile kuswali magharibi na isha. Magharibi unaiswali vile vile rakaa tatu, alafu isha unaswali rakaa mbili, fi waqtin wahidin, katika muda huu mmoja. Takdiman, kwa kutanguliza, hiyo ndio inaitwa jamu takdimi, jumla ya kutanguliza, au taakhiran, au kwa kuchelewesha. Kwa hiyo tukisema kutanguliza, maana yake unasali ya dhuhuri rakaa mbili za adhuhuri, alafu wakati huo unaunganisha na rakaa mbili za wapi? Za alasiri. Hii inaitwa jamu takdimi, ya kuitanguliza. Lakini unaweza ukafanya jamu taakhiri, mathalan adhuhuri ukawa hukuswali ukaisubiria la asri, la asri ile ndio ukaswali rakaa mbili za adhuhuri na rakaa mbili za la asri. Hii inaitwa jamu taakhiri, ni jumla ya kuchelewesha. Kwa unasali rakaa mbili mbili tu, sawa. Haya, anasema sasa hapa jamaa zetu wale mashia wale ndio akasema, wakawa wanasema hapa inatakiwa kusaliwa rakaa hizo kwa sababu tuko wapi? Safarini. Tuko safarini mzee. Na hadithi inasomwa, Mtume anasema mali walidunia ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha watarakaha. Anasema na nini mimi, Mtume anasema katika hii dunia mpaka ning'ang'anie. Ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara au kama qala. Anasema sina mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii isipokuwa nilipo ni kama msafiri tu.
Istadhalla tahta shajara, msafiri ambaye amejikinga na kimvuli chini ya mti, kimvuli chake kawa kinampata ili anapumzika huyo msafiri. Thumma raha wa taraka, kisha akaondoka na akauacha ule mti pale pale. Kuna wakati natokea unaweza kuwa unaenda sehemu ukafika sehemu umechoka, kuna mti, kuna kimvuli pale, ukapumzika, safari imeishia pale? Inaendelea. Maana kisha baada ya kupumzika utachukua mizigo yako, safari itaendelea. Sasa kama Mtume amesema hapa duniani ni safari bado inaendelea, ndo mashia wanasema hakuna haja ya kuswali, maana tuko safarini bana. Sasa wana hatari kidogo. Sasa kwa hiyo hiyo ni mitazamo yao, lakini kwa mujibu wa al-Imam tutakwenda kuona katika darsa zinazokuja masafa yanayojuzu kupunguza swala. Maana kuna mwingine anaweza kusema pia safari, anaweza kutoka hapa na Kariakoo, niko safarini. Tuelewane vizuri. Au umetoka hapa unaenda Chamazi unasema niko safarini napunguza swala, haipo hiyo. Sawa? Kunakuwa kuna kiwango cha safari, masafa yale. Akishafika masafa hayo ndio unaweza kuruhusiwa kupunguza swala.
Hapo na mimi naomba niulize na swali. Inachukua ni muda gani au miezi au mwaka au ni nyakati zipi za huyu mtu msafiri?
Kuna ikhtilafu za wanavyuoni katika hayo. Kuna wengine wamesema ni wiki moja, kuna wengine wamesema mpaka masiku 23, wengine wamesema mpaka mwezi mmoja, inategemea. Kwa hiyo kuna akwali tofauti tofauti zipo katika hilo. Sawa?
Na kuna swali lingine ambalo niulize katika hiyo hiyo salatu musafiri. Mathalan mimi nimesafiri kuelekea mkoa tofauti na huko nikakuta kama sehemu ya jangwa, umeona? Na tunaambiwa moja ya nguzo za sala ni istiqbal qiblat, ndio?
Istiqbalu alqibla.
Istiqbal qiblat. Sasa mimi nimefika pale na nakuta muda wenyewe kama ni wa dhuhuri. Sifahamu sasa ile jua limetokea ni wapi wala naenda kuzamia ni wapi. Hapo ninapotakiwa mimi nifate vipi ili
Dhana yako pale itakapokupa dhana ikawa na nguvu, ikasema mimi naona kibla itakuwa hapa, ndo hapo hapo elekea na uswali na swala yako iko safi, haina shida. Sawa. Sin sual, ma niyatu salati almusafiri, ni ipi nia ya sala ya msafiri? Si msafiri sasa, nia yake inafanana na sala ya muqimun. Anasema jim, jawabu hiya usalli fardha dhuhuri, nia yake ni kusema naswali faradhi ya sala ya dhuhuri, rakaataini, rakaa ngapi? Mbili. Jamaa taqdimi, jumla ya kukusanya, sasa ya kutanguliza Au taakhiri au jamu taakhiri. Kama unasali jamu taqdimi utasema jamaa taqdimi. Kama unasali jamaa taakhiri utasema ninasali rakaa mbili ya salati dhuhuri jamaa taakhiri. Sawa, lillahi taala, Allahu akbar. Au qasran lillahi taala, kwa kupunguza kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar. Yani usalli fardha dhuhuri rak'ataini jamaa taqdimi au taakhiri qasran lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo tutaishia hapo katika sala ya msafiri insha Allah, wallahu a'lam. Tunakwenda kitabu chetu cha pili, Hidayatul Atfali, sawa. Na leo tupo katika darsa gani? Alhijratu ila almadina, kuhama kwa mtume kuelekea katika ardhi ya Madina, sawa. Anasema lamma balagha alayhi salatu wassalamu 52 sana, wakati alipofikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 50 na ngapi? 52. Washtadda idhau Quraishi lahu, na yakazidi maudhi ya Makureishi kumfanyia Bwana Mtume Muhammad. Waazamu ala qatlihi, na wakakusudia kumuua, wakaweka azma kabisa huyu auawe. Subhanahu wa ta'ala alimpa idhini ahame ila almadina, kuelekea wapi?
Madina.
Wakana aktharu ahli almadina, na walikuwa watu wengi sana katika ardhi ya Madina. Hinaidhin, wakati huo, qad dakhala fil islami, wamekushaingia katika Uislamu. Fakharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama wa ma'ahu Abu Bakarin as-Siddiq, akatoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na Abu Bakarin Siddiq. Wa wasala almadinata, wakafika Madina baada sitati ayami, baada ya masiku 6 ya safari yao. Wakana ahluha, na walikuwa watu wa Madina, yantadhirunahu, wanamsubiri sana Bwana Mtume. Walamma sami'u biqudumihi, waliposikia kufika kwake Mtume, kharaju ilaihi, walitoka kwa ajili ya kumpokea. Watalaqauhu bitahlili, na wakakutana naye Bwana Mtume au wakampokea Bwana Mtume bitahlil, kwa tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, tahlili hiyo. Watakbir, na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa kharajatil banatu, na wakatoka wasichana, bidufufihinna, na dufu zao. Wasirna yanshudna, wakawa wanaimba, amamahu, mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi alabiyatu, beti hizi. Unaona mambo hawa, wanampokea Mtume, wanadufu, wanapiga na wanaimba, sawa, mbele ya nani? Ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakataza kuambia acheni, hii ni bid'a, hii ni motoni. Hakufanya hivyo Bwana Mtume Muhammad. Lakini wahuni huwa wanasema hivyo, sawa. Haya, walikuwa wanaimba, wanasema talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina madaa lillahi da'i, sawa. Ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutaa, sawa, jita sharafta almadina, sawa, kama hivyo sawa. Anasema talaa albadru alaina, umechomoza mwezi juu yetu, sawa, min thaniyati alwadaa, kutoka katika mipaka ya mbali kabisa, mipaka ya Makka yani, sawa. Sasa Mtume ameitwa nini? Badrun. Ndio kanuni ya mashairi. Mashairi kunakuwa na maneno hiyo, yani zinakuwa ni nini? Zinaitwa ni yani maneno ya istiara, yameazimwa, sawa. Sasa kuna watu hapo, tala albadru, umechomoza mwezi, anakusudia mwezi tu, kumbe vile msemaji mwezi anamkusudia Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa anawaangazia watu, wanamjua sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akamfananisha Bwana Mtume na mwezi. Sasa wahuni huwa wanatafsiri neno bado inabaki bado tu, bado tunathibitisha vile vile alivyosema. Sasa ndio lengo ni hilo kweli, kwa sababu ni mwezi, basi iwe mwezi tu, mwezi tu. Yani lugha ndogo sana kwa kweli ya watu hawa. Sawa, wajaba shukru alaina, ni wajibu kushukuru juu yetu, ma daa lillahi dai, sawa, kwa yale ambayo nalingania kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, kwa mlinganizi huyu Bwana Mtume Muhammad, ni wajibu sisi kushukuru. Sawa. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliotumwa kwetu, jita bil amri almutai, umekuja na jambo linalofaa kutiiwa, umekuja na dini ya Mungu, umekuja na sisi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio anasema hivyo, hawa wanapiga dufu huku wanaimba hayo mashairi, sawa. Fafariha ahlul madinati, walifurahi watu wa Madina, bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa Bwana Mtume Muhammad, ghayatal farahi, furaha ya hali ya juu, walimfurahia Bwana Mtume. Wa akramuhu ghayatal ikrami, na wakamtukuza ukweli wa kumtukuza kweli kweli. Wanasaruhu, wakamnusuru ala adaihi, kutokana na maadui zake. Walidhalika, kwa sababu hiyo, summu al-ansara, ndipo wakaitwa maanswari, wakamnusuru Bwana Mtume Muhammad, sawa. Wayabtadiu tarikhu lislamiyu, na ikaanza historia au tarehe ya Kiislamu, tarehe ile ya Kiislamu, min hijrati nabii sallallahu alayhi wasallama, toka kuhama kwa Mtume, ila almadina, kuelekea katika mji wa Madina. Fayuqalu mathalan, usemwa mfano, amma mwaka wa hijra 1353 min alhijra, toka kuhama Bwana Mtume Muhammad. Sawa. Asilat masali mata adhina Allahu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam rasulihi bilhijra, ni wakati gani Mwenyezi Mungu amemwadhini Bwana Mtume, amempa idhini Bwana Mtume ahame? Waman alladhi hajara ma'ahu, alihama na nani? Ni nani alohama naye? Ma hiya alabiyatu allati anshadatha, ni zipi beti ambazo yalla Ni zipi beti ambazo alizoziimba? Beti hizo walizoziimba sawa, kumwimbia Bwana Mtume Muhammad, anshadati albanatu, ambao wasichana wamemwimbia. Mata yabtadiu tarikhu lislami, ni wakati gani huanza, yani imeanza tarehe ya Kiislamu. Tumalizie hapo. Sifatuhu alayhi salatu wassalam, sifa zake Bwana Mtume Muhammad. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama rab'atan, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa rab'a. Sawa, rab'a maana yake si mrefu, si mfupi, si mwembamba, si, yani alikuwa hivyo. Laisa bitawilin albaini, sio mrefu sana, wala bilqasiri, wala sio mfupi. Yani Mtume alikuwa akikaa na watu warefu naye anakuwa mrefu, akikaa na watu wafupi naye anakuwa mfupi. Maana yake alikuwa, ndio maana tunasema rab'a ni mtu ambaye huwezi kusema ni mrefu wala huwezi kusema ni mfupi. Katika warefu yupo, katika wafupi yupo, ndo maana yake. Sawa, kati kwa kati, eh? Wala bilqasiri. Mu'tadila alkhalqi, alikuwa na umbo la kawaida tu, dogo tu. Mutawasita samani, alikuwa na unene wa wastani. Adhima rasi, alikuwa na kichwa kipana kidogo. Wasi aljabin, lakini kadhalika paji lake lilikuwa pana kidogo, jabin pana hivi. Bwana Mtume Muhammad. Aqna al-anfi, ilikuwa pua yake imenyooka, sio bonge la pua, pua imenyooka. Sawa. Launuhu abyad, rangi yake ilikuwa ni nyeupe. Mushrabun bihumratin, imechanganyika na wekundu kwa mbali sana. Yatalalau wajhuhu, unang'aa uso wake. Talalu alqamari, kama jinsi unavyong'aa mwezi. Alikuwa Bwana Mtume hivyo. Sasa hizi sifa zote za nani? Za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe leo ukimsifia Bwana Mtume katika sifa za namna hiyo, anakuja mtu anakueleza, anakuletea mauzauza, anakuambia ya Mtume hataki kabisa kusifiwa. Nani kasema maneno haya? Sawa? Kwa hiyo ni mauzauza, sawa? Wakana shadida alhaya, Mtume alikuwa na haya sana. Sawa? Alikuwa sio waruwaru akai macho huku juu kama vile macho ya mamba. Mtume alikuwa ni mtu mwenye haya, ana aibu. Sawa? Anasema nadhruhu ila al-ardi, hutazama sana ardhini, yani kutazama kwake ardhini. Nadharuhu ila al-ardi, kutazama kwake ardhini, atwalun, ni zaidi, min nadharihi ila samai, kuliko kutazama kwake mbinguni, kuliko kutazama juu. Mtume alikuwa anatazama sana wapi? Ardhini, kuliko kutazama sana mbinguni. Alikuwa anatazama hivyo ardhini. Sasa kuna wale wahuni wanasema Mungu yupo mbinguni, basi angekuwa anatazama sana huko mbinguni kwa sababu ndio yupo. Tunaelewana eh? Asila maswali, kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwaje mtume? Unasema vile alivyokuwa. Wama huwa launuhu, na rangi yake ikoje? Kwa hiyo tunaishia hapo leo. Darsa aljal tutakwenda kusoma akhlaqu, tabia zake Bwana Mtume. Alafu tutazama tabia za Bwana Mtume na tabia za wahuni wanaojiita wao wanafata zile utabaini kwamba ni watu wawili tofauti. Tabia za Mtume nyingine na wao wanakwenda katika tabia nyingine kabisa. Sawa? Tunakwenda kitabu cha Taalim fi ikhtiyari alilmi, katika kuchagua ilmu, wal ustadhi, na kumchagua mwalimu, washariki, na kumchagua rafiki, wathabati, na kuthibiti, kudumu, kuthubutu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapa sasa anachokifanya mwandishi anakufundisha namna ya ili upate ilmu, basi lazima uwe na uchaguzi. Sawa? Anasema yanbaghi litalibil ilmi, inatakiwa kwa yoyote yule ambaye anayetafuta ilmu, mwanafunzi, an yakhtara min kulli ilmin ahsanahu, achague katika kila ilmu ile nzuri yake zaidi, ndo aichague. Ilmu zote ni nzuri, lakini kuna ilmu nzuri zaidi. Ahsanahu ni nini? Anasema ahsana kulla ilmin, Ahsanu kulli ilmin, uzuri wa kila ilmu, ma kana min jauharihi wa sarihihi, ni ile ambayo bila shaka ilikuwa katika jauhari yake, yani maadini ya ilmu hiyo, uwazi wake, yani inakuwa ilmu iko wazi, sawa. Wa khallasa min almunaqashat walkhilafat, lakini wakhallis, na ujiepushe sana wewe ambaye unatafuta ilmu, min almunaqashat, jiepushe na masala ya minakasha, yeah? Walkhilafati, na masala ya khilafa tofauti tofauti, yani kuwa wewe ni mtu ambaye unatafuta tofauti tu. Ukiwa hivyo unafeli mapema sana, sawa. Qala shairu, anasema mshairi, ma hawa alilmu jamia ahadin la, anasema ma hawa alilmu jamia ahadin, sawa, lau la walau marasahu alfa sana innama alilmu baidun ghawruhu fakhudhu min kulli ilmin ahsanuhu. Sawa. Anasema ma hawa alilma, hakuna yoyote yule ambaye amehifadhi ilmu jamian ahad, kwa mtu yoyote kuwa amehifadhi ilmu zote, huo ni uongo. Ukimwona mtu anakuambia mimi nimehifadhi ilmu zote, jua huyo mtu ni nani? Ni muongo. Sawa. La walau marasau alfa sana, hata kama atafanya ataisoma na kutafuta ilmu miaka 1000, hawezi kuwa ni mtu mwenye ilmu ya fani zote, haiwezekani. Utakuwa na ilmu kadha, ukiletewa bana, haya simu hii hapa mzee, tutengenezee, unasema mimi sio fundi, basi ndio hiyo ilmu huna. Utaletewa mahindi mzee, tuchomee mahindi, unayaunguza yote mzee, unaambiwa wewe huna taaluma hii. Taaluma ya kuchoma mahindi wanayo watu wenye, ukimwita mwenye taaluma yake anakuja na kuchomea safi kabisa. Ndio mambo jinsi yalivyo. Ilmu sio fani zote utakuwa nazo, haiwezekani. Innamal ilmu, hakika ya ilmu, baidu ghauruhu, kina chake kiko mbali kabisa, yani ina kina kirefu, ndio maana yake. Sawa. Anasema fakhudhu min kulli ilmin ahsanuhu, chukueni katika kila ilmu ile nzuri yake, ile ambayo unaitaka wewe na ile nzuri, chukua hiyo. Usiwe kila ilmu wewe kwamba kusema ndio zote unazo wewe, hapana. Tafuta, angalia ilmu ambazo ni nzuri, chukua hizo kwa kiwango chako, sawa. Ndo anasema inatakiwa kwa huyu mwenye, yani mwanafunzi, an yakhtara min kulli ilmin, achague katika kila ilmu ahsanahu, ile kwa nzuri zaidi, mimma yahtaju ilaihi, miongoni mwa ile ilmu ambayo anahitajia, fi amri dinihi, katika masala ya dini yake, fil hali, tena yaende sambamba na wakati muwafaka. Hali ni nini? Tumesema ni ile ilmu ya kujua mwili wako, lakini kadhalika na kujua dini yako. Swala, kama tumetoka kusoma hapa somo la swala, swala inataka nini? Sharti zake, hiyo ndio inaitwa ilmu alhali, kwa sababu ni ilmu ambayo kwa vyovyote lazima wewe swali. Unaswalije bila kuwa na maarifa? Ndio ilmu alhali. Lazima uende sokoni, unaendaje sokoni bila kuwa na maalumati ya kuingia pale sokoni? Ndio ilmu alhali. Tunaelewana vizuri eh? Kwa anasema lazima utambue ilmu ya alhali katika kuijua dini yako. Thumma ma yahtaju ilaihi fil mali, kisha ni fil maali, kisha vile vile ni vyema zaidi atambue ilmu ambayo ilmu hiyo inayohitajika fil maali, sawa, huko akhera. Akhera kunahitajika nini? Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watafute sana ilmu, kwa sababu ulama, watu wenye ilmu wanahitajika sana akhera kama jinsi ambavyo ilivyo wanahitajika sana hapa duniani. Watu wenye ilmu wanahitajika sana hapa duniani, basi ndo hivyo hivyo watu wenye ilmu wanahitajika sana wapi? Akhera pia. Kwa hiyo ilmu inatakiwa itafutwe sana. Tunakwenda sawa? Fayuqaddimu ilma at-tauhidi, ni vema atangulize ilmu ya nini? Ya tauhidi, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu tauhidi ni muhimu sana sana sana, kwa sababu usipojua ilmu ya tauhidi utaingiziwa tauhidi za mauzauza. Sawa.
Tuma location.
Anasema fayuqaddimu ilma tauhidi, ni vema mtu atangulize ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumpwekesha Allah. Sawa. Wal ma'rifa, na ilmu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kuna tauhidi na maarifa ya tauhidi. Sawa, kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwe na maarifa ya tauhidi yenyewe.
Maarifa ya tauhidi yenyewe ndio zile aya za mwanzo zinamshukia Bwana Mtume Muhammad. Anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Sasa Mungu anaanza kumtambulisha Nabii Muhammad nini? Uumbaji. Sasa uumbaji anasema khalaqal insana min alaq, tujue mwanadamu kaumbwa kutokana na nini? Hii alaqi ni nini? Ni mjumuiko wa nini na nini? Tunaenda sawa? Ukishafahamu hivyo unakuwa na maarifa tu tauhidi, unakuwa na maarifa ya nini? Wayarifu llaha taala bidalili, na inatakiwa amtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa nini?
Wadalili.
Dalili ni nini? Ni ile qala Allahu ta'ala, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Dalili hiyo ndio hiyo kweli. Dalili inaweza kuwa hivyo. Sasa kuna watu wanasoma kalimatu tadullu ala dalil walaisa bidalil. Kuna watu ambao wanasoma maneno yanayoonyesha kwamba wao watafute dalili, wao wanafanya hayo maneno ndio dalili yenyewe. Hiyo ndio shida tuliokuwa nayo. Unajua kuna maneno yanayoonyesha wewe, yanakutaka wewe utafute dalili. Sasa badala uitafute dalili, wewe unafanya hayo maneno ndio dalili yenyewe, na ndio wengi katika wapiga kelele wako hivyo. Hiyo ndio shida. Haya tutayaona hapo mbele. Hicho kinachofaa dalili ni nini? Dalili sio kusoma aya au kusoma hadithi, sio dalili. Ile ni matini tu umesoma na tafsiri yako. Sawa? Kwa wayarifu Allah Ta'ala bidalili, na amtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini? Kwa dalili. Fa inna imana almuqallidi, hakika imani anayefatafata tu, anaigiza igiza. Muqallidu ni mtu ambaye anaigiza bila ilmu. Yeye akiona mtu fulani anafanya kitu fulani na yeye anafanya mfano wa hicho. Ukimuuliza kwa nini unafanya kitu, hana maelezo ya kutosha. Huyo ndo anaitwa muqallidu. Ni mtu ambaye anakalidi kalidi, anaigiza igiza, yani anaigaiga, anafatafata. Sawa? Ehe. Wa in kana sahiha, hata kama ile muqallidu anaigiza, hata kama itakuwa hayo anaigiza ni sahihi. Namba 20 Ad-darsu thalitha ashara, somo la 13, al-adadu al-basit, idadi basit. Unajua kuna idadi inaitwa al-adadu al-basit, idadi pekee inatajwa hivyo ilivyo. Alafu kuna idadi inaitwa al-murakkab, ni zile zinazopandana 10 na hiyo ni murakkab. Basit ni ile 1 2 3 na mfano hayo, sawa? Asali al-mudhakkar, kwa mwanamume anasema hadha usfurun wahidun, huyu ni ndege mmoja, idadi albasiti. Hadha ni usfurani ithnani, hawa ni ndege wangapi? Hadhihi thalathatu asafira, hawa ni ndege watatu. Hadhihi arba'atu asafira, hawa ni ndege wanne. Hadhihi khamsatu asafira, hawa ni ndege watano. Hadhihi sittatu asafira, hawa ni ndege sita. Hadhihi sab'atu asafira, hawa ni ndege saba. Hadhihi thamaniyatu asafira, hawa ni ndege nane. Hadhihi tis'atu asafira, hadhihi asharatu asafira, hawa ni ndege 10. Hii ni aladadu albasit, idadi ndogo. Sawa? Anasema ad-darsu rabi ashara, somo la 14, aladadu albasit lilmuannathi, idadi basiti lakini kwa muannath. Hadhihi dajajatu, huku tuko tunatumia hadha. Hadhihi dajajatun wahida, huyu ni kuku jike mmoja. Hatani dajajatani, hawa ni kuku jike wawili, huku tulisema hadhani. Alafu hadhihi thalathu dajajati, hawa ni kuku wangapi? Watatu wa kike. Huku tulisema hadhihi na huku tunasema hadhihi. Katika wingi wa visivyokuwa na akili inatumika hadhihi, na katika wingi wa wanawake pia unatumika hadhihi. Tunakwenda sawa? Hadhihi thalathu dajajati, hawa ni kuku watatu. Hadhihi arba'u dajajati, hawa ni kuku wanne. Hadhihi khamsu dajajati, hadhihi sittu dajajati, hadhihi sab'u dajajati, hadhihi thamani dajajati, hadhihi tis'u dajajati, hadhihi ashru dajajati, hawa ni kuku 10 jike. Sawa? Kwa hiyo unatazama vizuri. Ad-darsu al-khamisa ashara, somo la 15. Tamrinu ala alqiraa, zoezi la kujisomea. Alhawasu alkhamsu, hisia tano za mwanadamu.
Likulli insanin, kila mwanadamu, khamsun hawasin, ana hisia tano, yani milango ya ufahamu huwa ni mingapi? Mitano. Au milango ya akili au ya uelewa ni mitano tu kwa mwanadamu yoyote, hana zaidi ya hiyo. Sawa? Anasema wahia, nayo hiyo milango mitano ni nini? An-nadhar, kuona, kutazama ni mlango wa akili au mlango wa ufahamu. Wasamu, na kusikia ni mlango wa ufahamu. Washamu, na kunusa ni mlango wa ufahamu. Wadhauqu, na kuonja ni mlango wa ufahamu. Walamsu, na kugusa ni mlango wa ufahamu. Kwa hiyo hizi ndio inaitwa hisia tano au milango mitano ya ufahamu kwa mwanadamu. Usipoona utasikia, usiposikia utanusa, usiponusa utaonja, usipoonja utagusa. Ndio milango mitano ya ufahamu au ya akili kwa mwanadamu. Sawa? Bilaini, kwa kutumia jicho, nara al-ashyaa, tunaona vitu vyote. Wanumayizu al-alwana, na tunapambanua rangi. Hii ni rangi ya kijani, hii nyeupe, hii rangi kadha. Sawa? Kwa nini? Kwa jicho. Biludhunaini, kwa masikio, nasma'u al-aswata wal-kalama, tunasikia masauti na mazungumzo au maneno tunayasikia, lakini kwa kutumia nini? Masikio. Sawa? Ndio maana sisi tunasema kwamba inna Allaha samiu, Mwenyezi Mungu ni msikivu. Hii inaitwa sifatun maanawiya, ni sifa za kimaana. Wahuni wanasema Mwenyezi Mungu kwa kuwa anasikia, masikio anayo. Ndio tunapoachaniaga sisi hapo. Ukisema ana masikio, manake ana ala, ana vyombo vya kusikilizia. Basi ukishasema tu masikio, maana yake ni jawarihi, ni nini? Ni kiungo, sio sifa tena. Kiungo na sifa ni vitu vitofauti. Sasa wao wanasema Mungu ana masikio ndo maana anasikia. Wapi na wapi? Kisha kuwa na kiungo mtu huyo ndo maana yake. Sawa? Anasema bil udhnaini, kwa masikio, nasma'u al-aswata wal kalama, tunasikia masauti na maneno. Sawa? Bil anfi, kwa pua, na shumu rawaiha, tunanusa harufu, wanatanafasu alhawa, na tunapumua, tunavuta hewa. Tunakwenda sawa? Bil lisani, kwa ulimi, nadhuku taama wa sharaba, tunaonja chakula na kinywaji. Sawa? Tunaonja chakula na tunakunywa kinywaji. Tunajua, yani ukiweka tu unajua hii kina chumvi au kina ndimu au kina sukari, unajua. Kwa ulimi unafanya kazi hiyo. Ndio milango ya ufahamu hiyo, sawa? Lakini biljildi, kwa ngozi, numayizu an-naima, tunapambanua kitu kilaini, min alkhashni, katika kitu kigumu. Kigusa tu kwa ngozi unajua hii ngumu, hii laini. Sawa? Walhari, na kitu cha moto, min albaridi, kutokana na kitu cha baridi. Ngozi ndio inatoa hisia hiyo, unajua hapa kuna joto, kuna baridi, kuna ni ngozi. Kwa ndio milango ya hisia au milango ya akili kwa mwanadamu, ya ufahamu. Asilatu masali, kam hasatan laka, una hisia ngapi wewe? Utasema 16. Sawa? Jibu, nasema ma hawasuka, hizo hisia zako ni ngapi? Naanza kuzitaja hizo hisia 16. Kama ainan wa kam anfan wa kam udhna, una macho mangapi, masikio mangapi na mapua mangapi? Laka Ma faidatul hawasi lil insani, zipi faida za milango ya fahamu kwa mwanadamu? Zina faida gani? Sawa? Wallahu a'lam. Leo tuishie hapa insha Allah. Darasa itakayokuja tutasoma al-adadul murakkab insha Allah. Na mwisho kabisa tuseme Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie ufahamu na uelewa, atujalie yale ambayo tunasoma tuyafahamu kwa ufahamu mzuri na tuyafanyie kazi katika kazi ambazo zitazotupelekea kupata manufaa ya dunia na akhera. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako.
Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.